Nyumbani ndo urudi tena.
Yes, Bwana asifiwe wana na binti za Mungu.
Mm.
Niwasalimie kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Neema, utukufu, sifa, heshima, shukrani na enzi zimrudie yeye muumba wetu anayetuwezesha kukaa kila siku.
Lakini mambo fresh,
Yes, ningependa nizungumzie swala moja kwa haraka haraka ambalo linazidi kuenea katika ulimwengu wote na dunia yote kwa ujumla.
tofauti na mwanzo,
Na hizi ni nyakati za mwisho, na tukiangalia kuna unabii mwingi sana ambao Yesu kabla ya kwenda mbinguni aliutabiri juu ya maisha ya siku hizi.
tofauti na mwanzo. Haya basi, poa, tutaongea sana kwa sababu ndo nishakupata mjomba wangu kwa hiyo tutaongea sana, usijali wala nini.
Na hasa ukiangalia, hasa aweza kuzungumzia kuhusu swala la kuongezeka kwa mitume na manabii wengi sana wa uongo ambao watafundisha kwa jina lake, wataponya kwa jina lake na kunena kwa jina lake, lakini kumbe ni waongo ambao wanatumia nguvu za giza na wala sio nguvu za kimungu.
Nipo kazini sasa hivi. Ah, hamna, niko kazini, niko Zanzibar. Nilienda nyumbani, walikwambia dada, alikwambia
Madhabahu za kipepo, kuzimu, aona kwamba yani hizo madhabahu zimelenga kuwapeleka watu wengi sana kuzimu.
ah, ile siku uliongea na dada,
Ukiangalia zamani kwenye Agano la Kale, ukiangalia makuhani waliokuwa wanaendesha kanisa walikuwa wanakaa hekaluni tu, walikuwa waendi kuchangamana na watu mitaani kama watu wanavyofanya siku hizi.
ile siku nilikwenda na sasa ile siku nilienda na watoto ile siku ile ndo nilienda nyumbani. Sijarudi tena.
Unaona, yaani tu ni wao walikuwa ni watu kukaa tu hekaluni, madhabahuni, ili wasitie unajisi madhabahuni.
Si ni mwezi wa tano tu ndo niliondoka, mwezi wa tano ndo nilitoka huku nikaenda zangu huku.
Unaona, na walikuwa wanakula mahitaji yao, walikuwa wanaendesha maisha yao, walikuwa wanaendesha kutokana na kile ambacho kinapatikana kupitia sadaka na kupitia chochote kitu ambacho waumini wanatoa.
Mhm. Ah, hamna, sijarudi tena. Uko mtaa gani huko? Uko Oman? Mtaa unaitwa mtaa gani? Nataka nije huko.
Lakini manabii wa siku hizi, mitume wa siku hizi, wanachofanya
Unaitwa?
wanaendesha biashara makanisani, wanaendesha biashara madhabahuni.
Ah, mambo fresh lakini.
Sasa hivi wanakutabiria kumuona, kwa mfano naambiwa mafuta ya upako, labda mafuta ya upako 20,000, vitambaa vya upako 10,000. Mtu sana ananunua vitambaa vyake kwa bukubuku kwa 3,000 3,000, anavibariki, anaanza kuwauzia.
Mm.
Hiyo inakuwa ni biashara. Yeye kanunua kwa 1,000 moja, yeye anauzia kwa 3,000 3,000, wewe 10,000, 20,000, anakuambia ni cha upako.
Haya, poa, na mimi nakutakia kila la heri mjomba wangu.
Mtu tu analeta lori la mchanga, anaanza kukuuzia kijiko cha sukari, kijiko cha sukari au kijiko cha kulia wali tu kile kidogo, kile kijiko 1,000.
Ni haya, inshallah, inshallah. Kweli kweli, hii ndio muhimu zaidi.
Au fikiria sasa, labda mtu akiwa na waumini hata 10,000, akiwa na waumini 1,000, piga hesabu waumini 1,000 kwa kila muumini akichota kijiko kimoja cha mchanga kwa shilingi 1,000, hiyo ni shilingi ngapi?
Unaona mjomba wako nishaanza kuwa mzee, eti mimi ndo wa mwisho kwa wajomba zako na mama zako, mimi ndo wa mwisho. Si unaona nishaanza kuwa mzee.
Labda mtu anauzia epo la upako, Mtu anauzia mafuta ya upako, sabuni ya upako, chupi za upako.
Mzee si mzee kuzeeka au ndo bado kijana?
Hiyo ni biashara madhabahuni. Na siku hizi unaona mtu anakuambia kumuona tu yeye nabii au mchungaji, utulipie ada 100,000, 50,000.
Haya, poa, asante sana. Ukiongea nao nisalimie sana huko.
Haya ni mafundisho gani? Hebu fikiria. Mathayo sura ya 10 aya ya 7 hadi ya 10 anasema, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ah, ah, okay, poa.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
Salimia sana mamako inshallah ukiongea naye. Mi nakuwa naongea na bi mtoto, lakini yeye simu yake yuko nini.
Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo.
Kuna siku nilimpigia lakini naona sijampata, kaona kwa hayuko bizi sana na simu, ila nitamtafuta, naamini nitampata.
Maana mtendakazi astahili posho lake. Maana mtendakazi astahili posho lake. Kwa maana kwamba wewe utakula kutokana na kazi yako unayoifanya, kile unachokipata kupitia kazi yako ndicho hicho utakachokula.
Mm.
Lakini manabii wa siku hizi wanajilimbikizia mamali, wanajilimbikizia mapesa ambayo hata hayana faida.
Eh? Ehe.
Maana yake wananikisa kujenga manyumba, kununua magari, wanakusanya mapesa.
Na hizo pilika za watoto ndo nyingi, hizo pilika za watoto ndo nyingi haswa.
Unajikuta ni mtumishi wa Mungu, yeye ni tajiri, yeye ananawiri na maisha mazuri, lakini waumini wake anaowahubiria ni maskini, wana maisha magumu yenye tabu, yani tabu hujaona.
Kuna mwanao mwanao yule mtundu yule
Umeambiwa mmepewa bure, toeni bure.
Yule mtoto wako yule, achana na yule sita, yule sita achana naye, naye pia mtundu barbar.
Hizo karama, hizo nguvu za Mungu mlizopewa, Mungu amewapa kama zawadi ili kama mkasaidie wengine.
Farida
Hiyo talanta aliyowapa Mungu awasaidia mkaponya wengine.
Farida mtundu sana.
Kuna watu wana ukoma, kuna watu wana maisha magumu. Umeambiwa takaseni wenye ukoma, fufueni wafu, toeni pepo. Umepata bure, toeni bure.
Ngumwe ngumwe.
Lakini leo watu wanauza maombi, wanauza maombi, wanauza vitambaa vya upako. Kumuona ni hela, pako saini fomu. Mtumishi gani wa Mungu unakuwa ni gari hivi kuonekana wakati wewe umepewa kutatua changamoto za watu?
Dadangu dadangu mshamzeesha bwana na watoto. Nilipoenda na wanangu kina Ismaili wananiambia vipi?
Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Lakini wahubiri wa leo wanahubiri mapesa, wanahubiri miujiza, wanahubiri mali, wanahubiri utajiri, wanahubiri ujasiriamali.
Baba, huyu ni bibi yake yule bibi wa marehemu. Nikawaambia hamna, huyu ni shangazi yenu, huyu shangazi yenu mkubwa.
Hakuna injili ya matengenezo ya kumlaki Mungu mara ya pili.
Eh, huyu mama yake Amari.
Ndugu yangu unayenisikiliza kunitazama, mimi nakuasa leo, nakushauri na kuambia,
Nikamwambia huyu ndo mama yake Amari mkubwa huyu. Shanifahamu. Naona kafanana na bibi, bibi huyu anaitwa bibi sasa.
nenda katika madhabahu zinazohubiri marejeo ya kurudi kwa Yesu mara ya pili.
Bibi bibi.
Nenda katika madhabahu ambazo zinakutengeneza wewe kumlaki Yesu mara ya pili.
Hata hivyo pia.
Nenda katika madhabahu zinazokutengeneza wewe, zinazokutengenezea wewe maisha ya kufika mbinguni.
Kweli.
Achana hizi mambo za kutengenezewa kupata pesa na kadhalika na kadhalika.
Sawa sawa, sawa sawa.
Nikutakie neema na baraka.
Mambo mengine fresh lakini.
Bwana Mungu akubariki sana. Amina.